Swali la huyu ni swala la matamanio. Mwanamke wa Kiislamu kwa mfano amevaa, amefunika mwili kama unavyoona wakifunika vazi kutoka juu hadi chini, huoni shepu, huoni macho, huoni pua, huoni shavu, huoni chochote. Na mwingine amevaa miniskirt.
Kama mimi.
Sitaki kujua kama umevaa miniskirt.
Ni mimi sasa. Tuache kwenda mbali. Ni mimi sasa venye nimevaa.
Unachanganyikana.
Ndio.
Kuna miniskirt
Hapana.
kanisani? Hakuna miniskirt.
Hakuna.
Wewe ni wa wapi wewe? Kanisa gani?
Hakuna kanisa unavaa miniskirt.
Wewe. Aya, wanaovaa skati kwa mfano, alafu iko na siliti imepasuliwa, ni kina nani sana?
Wanawake
Wa dini gani?
wa Kristo
Wanaenda kanisani ama hawaendi hivyo?
wanaenda, lakini hiyo nguo haifai kupita juu ya magoti.
Asante. Lakini ibada hii tumeambiwa hapa ya kusujudu, akiwa amevaa ile nguo ambayo ni fupi na imekatwa nyuma, atakuwa anaonyesha picha gani?
Mbaya. Mbaya.
Haya, hata awe na nguo ndefu na wamechanganyikana wanaume, akisujudu namna hiyo na wanaume katikati hapo, itakuwa vizuri?
Iko sawa hiyo.
Kwako uko sawa?
Kama nguo ni refu hakuna shida.
Hebu sikiliza, hao ni watu, mimi na huyu ni watu, tunaweza kukosea, lakini dini yetu inafundisha nini? Ama Qur'an inafundisha nini? Sawa? Sikiliza.
Inasema, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo mimi nisidharau mwenzangu, anaweza akawa bora kuniliko. Hata wewe mwanamke usimdharau mwanamke mwenzako, pia anaweza kuwa bora.
Kuniliko.
Kwa hivyo kitabu chetu kinafundisha watu wadharauliane au wasidharauliane,
Waheshimiane.
waheshimiane. Nimekujibu. We silimu kuwa Muislamu, alafu ukisilimu ungependa kuitwa nani kwa mfano?
Hapana, mimi siwezi silimu. Dini yangu ni ile ile.
Dini gani?
Siwezi banduka. Mimi ni Kristiani.
We ni Mkristo. Ukristo ni dini
Ni dini kubwa sana
ya nani? Ya Mungu au ya nani?
ya Mungu. Tumeumbwa na mwili mmoja. Kama wa
Huwa unasoma Bible?
kabisa.
Na ndio hii leo tumetembea nayo.
Singuzi.
Hii ni Biblia.
Sawa, lakini singuzi.
Dada anasema hii hapana. Dada, mimi nilikuwa nataka unisaidie tu, ama pia unaweza kutaja tukasoma. Huyu msomaji kwa hapa. Andiko gani linasema Ukristo ni dini ya Mungu?
Ephesians
Ngapi?
anzia 1
Mpaka wapi?
mpaka 5. Uone the body of Christian.
Waefeso.
Venye imeumbwa.
Ukristo. Sikiliza, Ukristo dini ya Mungu. Sikilizeni andiko. Waefeso. Wagalatia unaenda Waefeso.
Amesema Waefeso ngapi?
Moja.
Amesema moja.
Anzia moja tu.
Oh, Waefeso 1.
Waefeso 1 hapa.
Haya.
Paulo mtume wa Kristo.
Tena kinaanza kwa kusema ati waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso.
Sawa, soma.
Paulo mtume wa Kristo Yesu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu.
Aha. Ndio. Ndio.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Sawa. Ndio.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Aha. Umesema afike 5 eh? Aha, endelea. Umefika ngapi?
Niko tatu. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ndio. Ndio. Asante. Ya ulimwengu. Ndio.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa njia. Asante sana, amesoma. Ndio hivyo ulivyotaka asome. Wapi hapo andiko linasema dini ya Ukristo ni dini ya Mungu?
Si mambo na dini. Tunaelewa venye alitoa hii barua, aliandikia sisi Wakristo. Akituandikia tulielewa kama sisi tumeumbwa na mwili mmoja. Ukisoma hii Ephesians, hii fungu la kwanza mpaka umalizie fungu la 6, utaelewa the way the body of Christian, yani venye iliumbwa.
The body of Christ ama the body of Christians?
Christ ya Yesu.
Yesu. Ndio. Lakini dini yake,
Sisi dini yetu tunajua ni Christian. Yani venye mnasema dini yetu ni Waislamu, sisi yetu ni
unajua sio sisi tunasema. Hebu kwa mfano nipe hii. Fungua Qurani 3:19. Sikiliza hiyo.
3:19. Hakika dini mbele ya Mwenyezi
Fungua, fungua, fungua.
3:19.
19. Mlikuwa wawili, mwenzako ameenda wapi?
ako hapa nyuma.
Sogea, sogea usikie swali hapa vile linajibiwa.
Ina 3:19.
Sikiza, sikiza andiko. Aha.
3:19 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Tumesikiaje?
Dini ni Uislamu.
Mimi huyu ama maandiko?
Maandiko.
Andiko linasema Ukristo, bila shaka Ukristo ni dini ya Mungu au Ukristo ni dini ya Jehova. Unalo?
Aliko.
Asante. Sisi kwanza tunakaribisha katika dini ya Uislamu. Na inawezekana unakataa kuwa Muislamu kwa kuwa kuna Muislamu alikuonyesha madharau kama ulivyokuja na machungu. Lakini nimekufundisha nikakwambia madharau ni tabia ya mtu binafsi, sio mafundisho ya Uislamu. Hakuna dini nzuri kama Uislamu, hata wewe utashuhudia tu. Angalia ni wapi umewahi kuona nje ya nyumba ya ibada watu maskini wanaenda kuomba msaada, kanisani au msikitini?
Yote.
Ha?
Yote.
Kwa hivyo kesho Jumapili niende nje ya kanisa nitakuta watu wanapewa msaada. Kanisa lipi?
Kila kanisa.
Ah, wewe. Yaani wewe unataka kusema uongo mchana mchana.
Si uongo.
Eh?
Si uongo. Kila mtu ako, umesema hiyo ni tabia ya kibinafsi. Hata kila mtu anakuanga na tabia yake kibinafsi. Unaweza kuja tukupe. Inategemea mafunzo yako ni gani.
Kanisa lenu iliko sawa kabisa. Yaani kama mnasaidia maskini wanafanya kitendo kizuri. Lakini dini ya haki tumeona ni gani?
Hauwezi niambia
Kimaandiko.
kwa nini kimaandiko.
Tumesoma maandiko. Tukaona dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu.
Ni Uislamu. Tunakaribisha uwe Muislamu. Alafu kuanzia leo, kwa sababu naona una hasira hasira na machungu, uanze kusoma Uislamu na kuangalia uzuri wa Waislamu na Uislamu. Usiangalie tu ubaya. Hata katika Ukristo kuna watu wengine wana tabia mbaya, na hatuwezi kuhukumu Ukristo tuseme Ukristo ni dini mbaya, Wakristo wanachukia watu, sijui wanafanya. Hizo ni tabia za watu binafsi, hatuwezi kulaumu, si sawa? Sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja tu, mimi, wewe, nani, kila mmoja. Na Mwenyezi Mungu akiwa ni mmoja, njia ya kwenda kwake ni ngapi?
Ni moja tu
Na tumeona ni gani?
ya Ukristo.
Una swali lingine ungependa kuuliza Waislamu?
Hapana.
Umeolewa? Mke mmoja tu au una mke mwenza nyumbani huko?
Hakuna mke mwenza. Mke ni mmoja.
Ambia mzee aongeze.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ha?
Ni mimi wa rohoni.
Unapenda jirani yako?
Nampenda sana.
Unajua kuna sister wengi pale kanisani wanatafuta waume wamekosa.
Hawajakosa tabia.
Wako wanaomba na unajua nini?
Si mambo na kuomba. Tabia. Tabia yako inaambatana na marriage yako. Kama una tabia, hauna marriage. Hata kama wewe ni mwanaume ukiwa una tabia, hauna mke.
Kwa hivyo wewe hutaki mume aongeze mke.
Hapana.
Kwa nini?
Hiyo hairuhusiwi
Wapi hairuhusiwi?
kwa Biblia.
Wapi andiko gani limekataa?
Si mambo na maandiko. Sisi tumekataa.
Oh, nyinyi.
Clans, like our clan, tumekataa.
Oh, sio maandiko.
Hapana.
Kimaandiko. Sasa wewe si umeokoka wewe? Unamjua Suleimani?
Simuelewi.
Unamjua Ibrahimu? Alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Lakini wewe unataka mume akae na mke mmoja kama ulimi.
Kama una nguvu, sipendi ati uoe mtu utese. Eri nikae peke yangu, nikae maisha poa.
Sawa, akiwa ako na nguvu.
Hiyo ni nini? Ni another alternative.
Asante. Kwa hivyo hujakataa kabisa kabisa.
Lakini akipata nguvu.
Huyu ako karibu kuwa Muislamu huyu. Na ndio Uislamu unasema ukiwa na nguvu uoe wawili au watatu au wanne. Mimi sina nguvu, nina huyu.
Na si ukae hivyo sasa.
Ha?
Kwa nini useme waongeze watatu au
Si umesema tukipata nguvu
sawa ongeza, lakini kama una nguvu utatesa kiumbe ya Mungu mkubwa sana.
na ni makosa, si ndio? Lakini wewe umekubaliana na mimi kwamba ukipata nguvu unaruhusiwa kuoa wake wawili au watatu, si ni sawa?
Hapana, mimi niko peke yangu.
Muuliza swali mimi.
Sasa Waislamu wanataka kumuuliza huyu dada, uko tayari kuuliza maswali?
Waulize.
Haya, jina lako, dini yako, swali lako.
Jina langu ni Ahmed Mganga, dini yangu ni Muislamu na ni Muislamu wa kusilimu, nilikuwa Mkristo zamani nikasilimu.
Unasikia huyu ni alisilimu, alikuwa Mkristo akasilimu, ehe.
Sasa nilikuwa nataka kumuuliza dada, kuna maandiko kwenye Biblia anasema Yesu alikuwa akiongea akisema, mmesikia imenenwa usizini, lakini mimi nakwambia ukimtazama mwanamke hali ya kuwa umemtamani ushazini katika moyo wako. Hasa je, ukiangalia madada wa Kikristo wanavyoingia kanisani kwa ile hali walivyo na mavazi yao na madada wa Kiislamu, ni akina nani wanamfuata Yesu zaidi? Nani anaweza sema ni Kristo Mkristo zaidi?
Hakuna mambo ya kufuata Yesu. Mavazi haiendi mbinguni. Chenye inaenda mbinguni ni moyo.
Yesu ameongea. Sikia. Yesu amesema.
Hekalu yangu ni moyo, si kanisa, si msikiti.
Sasa wewe moyo wako uko sawa.
Hautaona.
Je, mwingine je? Je, mwingine je? Yule ambaye ana matamanio akiingia akikukuta uko vibaya.
Hakuna haja ya judgment, ndio imemaliza watu kwa hii dunia. You must have, unaona hapa, kuwa na hapa, elewa.
No, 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 no.
Kila mtu ni wa kuelewa. Hii dunia watu ni tofauti. Venye hizi vidole tofauti ndio watu tofauti. Mapato ni tofauti, moyo ni tofauti, kila kitu ni tofauti. So in this world, elewa, hata akivaa miniskirt anaweza omba Mungu amsikie kuliko mwenye amevaa refu.
Lakini akimfanya mwingine
Swali sio hivyo. Kidogo tu.
Namwambia, yani namjibu swali yake haelewe. Kuvaa mavazi kubwa si kumaanisha ati moyo wako ni safi.
ni kuficha tu ile fitna. Naweza kuwa mimi niko, lakini sitaki mwingine aingie katika dhambi.
Unaweza ficha dhambi ndani yako, unanielewa? Unaweza ficha dhambi ndani ya mavazi, lakini ukinguzwa wewe huna chochote, hauna kitu, haujielewi.
Kumlinda mwingine. Basi inabidi nikae kando.
Swali ni hili.
Ni sawa. Ndio inabidi nikae kando.
Swali, ona, mimi nataka nisisitize kidogo. Swali la huyu ni swala la matamanio. Mwanamke wa Kiislamu kwa mfano amevaa, amefunika mwili kama unavyoona wakifunika vazi kutoka juu hadi chini, huoni shepu, huoni macho, huoni pua, huoni shavu, huoni chochote. Na mwingine amevaa miniskirt.
Kama mimi.
Sitaki kujua kama umevaa miniskirt.
Ni mimi sasa. Tuache kwenda mbali.
Sawa.
Ni mimi sasa venye nimevaa.
Usimulike, ufai kuangalia. Tunaishi kwa kuwavumilia hawa dada zetu, kwa sababu haya, kati ya watu hawa wawili, aliyevaa miniskirt na aliyejifunika mwili mzima, ni nani anaweza akamtamanisha mwanamume?
Kwanza mwenye amevaa mini skirt.
Na Yesu anasema ukimtazama huyo mwanamke ukamtamani, wewe umekwisha kuzini na nani?
Na yeye
Na zinaa ni ya mtu mmoja ama ni watu wawili?
mmoja.
Unaweza kuzini peke yako kivipi?
Hata kufikiria umesin.
Nikiona nikatamani, nikiona nikatamani.
Fikiria umesin. Umefanya dhambi.
Kwa hivyo mwanamume akikuona wewe, akikutazama wewe, subiri, subiri.
Mimi sijafanya dhambi.
Mwanamume akikutazama wewe ukiwa umemwonyesha sehemu viungo vya mwili ambavyo havifai, akakutamani, akaingia kwenye dhambi, na wewe utaandikiwa ama huandikiwi?
Hauandikiwi.
Kwa hivyo wewe uko sawa, utembee uchi huko.
Unajua dini ni tofauti.
Hebu tusikie maandiko ya dini yanasemaje. Timotheo wa kwanza 2:8. Subiri kidogo, sikiliza maandiko kabla hujasema tu kwa mdomo.
Acha tutafute Timotheo.
Tunachelewa, hatuna.
Sikiliza hilo andiko, alafu uondoke.
Timotheo wa kwanza,
Bora kuliko kuingia kwa
Sikiliza andiko.
Ubindia we.
Timotheo wa kwanza 2:8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Tena sio kuzalisha, maana watu wengine nao wanaelewa vitu vingine. Kuswalisha ni kuongoza ibada ya swala. Kuswalisha, kusalisha. Kuna tofauti ya kuzalisha na kusalisha. Kusalisha ni kuongoza ibada. Safi.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Wanawake waachilie miniskirt au wajistiri?
Waachilie
Hebu rudia tena.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Ndio. Wanawake wavae mavazi ya kujistiri au ya kujiachilia,
ya kujifunika.
ya kujifunika. Na hapa tukaona kuna watu aina mbili. Kuna wewe uliyesema mimi, na kuna mwingine anayepita ambaye ni Muislamu amejifunika. Kati ya watu hao wawili nani amefuata andiko?
Muislamu
Muislamu. Endelea, maliza andiko.
Inazidi kusema yawe mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Ndio. Sawa. Sio nini?
nisuke nywele
Ndio hizi hapo.
Tuendelee.
Sio kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo kila mtu anasema mimi ni mcha Mungu, mimi ni mcha Mungu, anatakiwa avae mavazi mazuri, asisuke nywele vile tumeambiwa, lakini pia awe na matendo.
mazuri.
Sio unajifunika alafu wewe ndio.
We ndio criminal
Kwa hivyo ni matendo yaambatane na imani, sawa?
hapo sasa.
Kwa sababu imani bila matendo, karibu katika dini ya Uislamu.
Imekufa. Swali ya mwisho sasa ya Waislamu. Kwa nini watu wakiingia kwa hiyo dini yenu wakitoka wanakuanga wenda wazimu? Na saa hii mko na wenda wazimu wengi kwa nini? Shida ni wengi sana.
Mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Wakitoka wanakuwa wenda wazimu, wanarokota karatasi, sasa tunashindwa. Ni nini shida?
Lakini wakiwa ndani, simuingie basi msio wazimu.
Wako sawa?
Ingieni basi mkuwe sawa.
Hapana.
Ingia, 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 ingia. Ona, ukijichanganya, yani ukamwacha Mwenyezi Mungu. Uislamu si unaitwa, unaambiwa kwa Muislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Umwabudu yeye pasina kumshirikisha na chochote. Hiyo ndio kuwa Muislamu. Ukiacha Uislamu, umeondoa Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Atakayeingia ni nani?
Sheitani.
Na ndio Yesu anasema pepo mchafu akimtoka mtu hupita sehemu isiyokuwa na maji, akapita pita huko, mwisho ukaa akasema, mimi nitarudi katika nyumba yangu. Naye akija akute imefagiliwa iko safi. Ukimwachia nafasi anaingia tena, haji peke yake, anakuja na wengine wangapi?
Watatu.
Sio watatu, saba. Hiyo ni Biblia yenu inasema. Sasa hebu niambie, wewe umesilimu, Mwenyezi Mungu amekutawala, kisha ukaacha nafasi, ukamwacha Mungu, anaingia ni Ibilisi. Pepo mchafu atarudi ndani yako na atakuja na wengine saba, na hali ya mtu yule Yesu anasema huwa ni mbaya kuliko ya mwanzo. Umenielewa? Ukiacha Uislamu wewe hata akili kidogo ni kama huna.
Ukweli? Sielewi hapo.
Kila mtu mwenye akili anaabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Haizi kuabudu.
Na mbona kuna wengine hawaabudu na wako sawa? Kwa hiyo dini yenu tu.
Kuna watu wanaabudu katika dini yetu na hawako
Kuna wenye wako Waislamu na waabudu hiyo Uislamu. Yaani anajua mimi ni Muislamu na siingii kwa msikiti na ako sawa.
Anajua Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na sio lazima uswali msikitini kama wewe ni mwanamke, hata home na swali.
Oh.
Hata mimi kama hakuna msikiti karibu na swali pahali popote.
Sawa.
Kwa hivyo mimi nakusisitiza, tunakupenda dada yetu, njoo katika Uislamu. Njoo katika dini ya haki, dini ya Uislamu.
Hata yetu ni ya haki. Ukisema sio ya haki ni kaa kutupiga vita.
Yule anacheka sababu ulikosa andiko. Tunakukaribisha anytime, wewe unaweza kujifunza pahali popote pale, sawa? Umefurahi tumeongea kidogo.
Nimefurahi.
Fika nyumbani wasalimie wote na waambie Waislamu wanawaita katika dini ya haki, sawa?
Hata sisi tunawaita katika Ukristo.
Ni sawa, hakuna shida, wacha tuitane, lakini kimaandiko. Ukinitolea maandiko ni sawa, mimi nikutolea Sawa.
Sawa. Na mbona nyinyi mnalisha nywele na maandiko inakataa?
Tunafanya nini?
Mnalisha nywele na maandiko inakataa.
Sijakuelewa.
Mnalisha nywele kama wanaume na maandiko imekataa.
Maandiko yamesema usiwe na nywele.
Mwanaume.
Andiko lipi?
First Corinthians. Iko 10.
Wapi?
First Corinthians 10:11. Angalia.
Mimi najua 1 Corinthians 11:6.
Angalia.
Tuangalie yake kwanza. Wamesema 10 10 11, si ndio? Wakorinto wa kwanza 10.
Ama uanzie 3 kufika 11 itakuwa imefunza kila kitu.
Hujafika. Fungua Wakorinto. Umesahau kufungua eh?
10, umesema 10.
10:11, si ndio? 10:11.
Aya 10:11
Inasema wanaume wasiweke nywele.
inasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano.
Ndio hapo.
Hebu anzia 4. Teremka.
Nianzie 4 kuteremka. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakuwapendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Ndio hiyo nataka.
Hapana.
Twende 11:6. Wakorinto wa kwanza 11:6 inasemaje?
11:6 Wakorintho wa kwanza inasema,
Sikiliza hii mimi natoa sasa.
maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele.
We, mwanamke asipofunikwa kichwa afanywe nini?
Afunikwe.
Asipofunika nywele ifanywe nini?
Ikatwe.
Kwa hivyo asiyefaa kuwa na nywele kati yangu mimi na wewe ni nani?
Wewe.
Rudia andiko.
Tunarudia. Inasema 6. 6 inasema, maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele.
Changamka. Sikiliza. Mwanamke ama mwanamume?
Mwanamume.
Ya?
Mwanaume.
Rudia.
Narudia tena mara ya mwisho. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele.
Nani?
Mwanamke.
Asipofanywa nini?
Funika nywele.
Ya?
Afunikwe na akatwe nywele.
Asipofunikwa. Hebu huyu dada umeelewa kidogo, hebu msaidie, hebu mueleze.
Mwanamke asipofunika nywele akatwe.
Na wewe umefunika. Sababu hutaki nini?
Aibu.
Hutaki kukatwa. Lakini huyu kwa sababu hajafunika, anafaa kufanywa nini?
Akatwe.
Kunyolewa, yani kwa njia nyingine.
Hapana.
Eh?
Hii yangu nyolewe. Hey, we
Aya, soma andiko, endelea na andiko. Sikiliza tumalize uondoke.
Ndio maana SDA wananyoa. Haya, inazidi kusema 7. Niko pale, inazidi kusema, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe.
Kwa hivyo ukiona ni aibu wewe hutaki kunyolewa, utembee kipara. Unafaa ufanye nini?
ninyolewe.
Wewe
Afunike.
ukiona hutaki kunyolewa, maandiko yanasema ufanye nini?
Ninyolewe.
Haya, lugha kidogo inatatiza. Dada, hebu mueleze, shika umueleze.
Mwanamke kama huwezi ukafunga nywele ila ukatwe. Na kama hutaki kukatwa ufunike.
Vizuri sana.
Ni hivyo tu. Kwa hivyo karibu sana na ufunike. Wewe ndio ulikuwa unataka kunipa andiko lingine, lakini naona likaenda missing kidogo. Mimi nikurudisha kwenye line, nasema mwanamke afunikwe nywele yake. Kama hataki kufunika, tumnyoe kipara.
Mimi sio Muislamu. Ndini.
Kwani hao ni Waislamu? Haijasema Muislamu, imesema mwanamke.
Ulichosoma ni kitabu chako.
Oh.
Imesema mwanamke. Haya, huyo ni dada Mkristo na hapa ni kusemezana. Kama kuna mwingine ako na swali, unaruhusiwa kuuliza swali. Dada wewe nimeona umeelewa vizuri sana. Hebu sogea mbele kidogo tu, utuambie jina lako, dini yako.
Naitwa Christine, mimi ni Mkristo.
Naona unatamani kuwa Muislamu wewe.
Hapana.
Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Kwa nini mnasali mara tano kwa siku?
Asante. Kwa nini tunaswali mara tano kwa siku? Qur'ani, hebu kwanza fungua Qur'ani 24:36.
Aya, Qurani 24:36.
Huyu dada Mkristo, alafu we kaka njoo hapa. Unaitwa nani?
Steven.
Ha?
Steven.
Steven, nyinyi ndo mnapumzika pale. Kwenu ni wapi?
Huku chini.
Nyinyi vijana mtakuja kuongea na nyinyi pale, mambo yenu mambo tofauti sana. Simama hapo. Soma andiko.
Aya, Qurani 24:36 anasema bismillahi rahmani rahim, na waonekane kwa kusali nyakati tano.
Qur'an nasema,
Wasali nyakati tano.
ehe, endelea.
Na waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrishwa zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikitini. Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Ndio hivyo Qur'an imetuambia.
Okay.
Wewe unasali ama unaimba?
Yeah. Huwa nasali.
Unasali vipi?
Kuomba yani. Mimi naomba Mungu tu.
Unaomba Mungu, huswali.
Kuswali ni kuomba kweli? Iko
Kuswali ni utaratibu ambao umewekewa waumini tu. Na kuswali kuna maneno na vitendo ambavyo vinaambatana. Kwa mfano, Waislamu wanaposwali wanasimama, wanarukuu. Hebu sikiliza Qurani. Qurani 22:78
Qurani
77, anza.
22:77 inasema bismillahi rahmani rahim, enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, yani Waislamu.
salini, rukuuni
Ukisikia kurukuu ndo hivi unainama namna hii, eh? Unamuinamia Mwenyezi Mungu ndio.
na sujuduni.
Na kusujudu, unajua maana ya kusujudu? Kusujudu ni kufanya nini?
kupraise.
Kusujudu. Nani kijana, unajua kusujudu?
Eh.
Sijida.
Eh, najua.
Hebu waonyeshe, muonyeshe. Kusujudu.
Onyesha
Sujud. Mtoto hebu fanya tuone.
sujud. Ehe, good.
Fanya, usiogope uchafu.
Just go.
Ehe, hii ndio inaitwa sijida. Sijida, kusujudu, sujudu. Umeelewa eh? Kwa hivyo Qur'ani ikasema salini, Allahu Akbar, rukuuni, yani kuinama namna hii, sujuduni, mnaenda chini. Umeelewa?
Okay, yeah.
Ehe, endelea.
Naam, inazidi kusema sujuduni na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Asante. Ukitaka kufaulu, hiyo ndio ibada. Sasa ingia katika Biblia yake. Tunarudia andiko ambalo tulisoma na yule alikuwa nani? Kamau.
Ehe.
Hebu soma 4:10 Mathayo. Si wewe unasoma Biblia?
4:10 Mathayo.
Yeah.
Haya, 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo. Nimeifikia. 4:10 Mathayo.
Hebu mwekee asome mwenyewe. Huyu ni msomi huyu. Hebu soma tusikie.
Kwanzia.
4:10 ndio hii.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana nimeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa hivyo anastahili kusujudiwa ni nani?
Mungu
Na tumeona kusujudu ni kwenda wapi?
chini.
Umewahi?
Hapana.
Kwa hivyo mpaka leo wewe hujamwabudu nani?
Ni Mungu na mwabudu.
Ha?
Sikushududu unaweka hii hapa chini. Mi sifanyi hivyo, napiga magoti tu.
Lakini Yesu anasema imeandikwa nini?
Kushududu.
Lakini wewe bado hujafanya nini?
Sijashududu bado.
Kwa hivyo ibada halisi bado hujafanya nini?
Sijaifanya.
Utaanza lini?
Leo
Karibu katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Huku ndo unaweza, huku peke yake ndo unaweza kusujudu. Kwa sababu hata ukienda msikitini utakuta umewekewa sehemu nzuri sana, conducive ya kwa wewe kusujudu. Hakuna maviti, hakuna mabenchi, hakuna mameza, sehemu wazi, carpet. Na hata kama hakuna carpet, floor iko vizuri. Umenielewa?
nimeelewa.
Lakini kanisani kuna viti na meza.
Ndio. Ndio.
Alafu wakati mnakaa kanisani, si kuna Johnny, James, Karo, nani? Ya?
Yeah.
Mnachanganyikana.
Ndio.
Kuna miniskirt.
Hapana.
Kanisani hakuna miniskirt.
Eh, hakuna.
Hey, wewe ni wa wapi wewe? Kanisa gani?
Hakuna kanisa unavaa miniskirt.
Wewe. Aya, wanaovaa skati kwa mfano, alafu iko na siliti imepasuliwa, ni kina nani sana?
Wanawake
Wa dini gani?
Wakristo
Wanaenda kanisani ama hawaendi hivyo?
wanaenda, lakini hiyo nguo haifai kupita juu ya magoti.
Asante. Lakini ibada hii tumeambiwa hapa ya kusujudu, akiwa amevaa ile nguo ambayo ni fupi na imekatwa nyuma, atakuwa anaonyesha picha gani?
Mbaya mbaya,
Haya, hata awe na nguo ndefu na wamechanganyikana na wanaume, akisujudu namna hiyo na wanaume katikati hapo, itakuwa vizuri?
iko sawa hiyo.
Kwako uko sawa?
Kama nguo ni refu hakuna shida.
Kwa hivyo wewe huna shida yoyote ukisujudu mbele ya wanaume?
Mi nakubalika juu mi ni Mkristo.
Sawa sawa. Na ndio maana katika Uislamu kuna msemo alhayau minal iman, haya lazima itokane na imani. Kama mtu ana imani lazima utaona haya kufanya vitu vingine, lazima uwe na aibu.
Lazima uwe na aibu kufanya.
Hata ukipita mbele ya wanaume kupaza sauti, kama una haya, kama una imani lazima utaona haya. Umenielewa?
Ndio,
Lakini ukute mtu hana dini, hata katikati ya wanaume hivi na ni mwanamke, anapiga tu maneno tu bila kujali, si ni hivyo?
ni hivyo.
Kuwa Muislamu, alafu ungependeza sana kwanza uitwe Aisha.
Hapana, hiyo ni dini yangu, nimezaliwa kuwa Mkristo.
Ya?
Sasa sioni ikiwa mzuri nikibadilisha.
Walikuambia Ukristo ni dini ya Mungu?
Ndio, ni ya Mungu.
Walikusomea wapi?
Kanisani.
Andiko lipi? Hebu chukua hii.
Kidogo nimesahau, nimesahau.
Ha?